Yo, what's poppin'? Jina langu naitwa King Mohamed na hii ni Chafu ya Mtaa. Na leo siku nyingine tena nakutana na mwana kutoka kipande cha TG Star. Ataanza kuzungumzia ngoma ya Ran Awesome ya Tempo. Bana, mambo vipi?
Eh bana, safi ni aje?
Kama kawa.
Kama kawa yetu.
Mzuka. Wanakuita nani mwanangu?
Ase, mimi naitwa Mocco Genius au MOCCORY ukiamua unaweza kuniita hivyo.
Nakubali. Bonya na Mocco Genius utajua ni producer kutoka kipande cha Godizi.
Afu Mocco Genius aliniibia yule mkale since tuko maskuli, unajua tulikuwa tunajiita ma genius, unajua si yenyewe ndo vile.
Au sio? Kwa yule ni mwanao sana.
Yeah. Ah, yule sio mwanangu ila nahisi kumekuwa kuna kama kuingiliana kwa majina.
Au sio?
Yeah.
Wewe kama mwana wa Ran Awesome, unazungumzaje ngoma yake ya Tempo?
Eh bana, Tempo ni ngoma fulani hivi, ni Tempo.
Ni Tempo.
Yeah, yani Tempo kama yenyewe ni Tempo, ngoma fulani kali sana, nimemuelewa mwanangu.
Na utarajia kama Ran Awesome ataingia kwenye masuala ya muziki?
Ase, ametusurprise huyu jamaa kutokana na kwamba ni before Tempo amewahi kufanya fanya, lakini yani hajawahi kufanya kitu kikubwa kama Tempo.
Wewe kama ulitegemea uone kitu gani kwenye ngoma yake ya Tempo, kwa sababu kitu anachokitoa sio swala dogo.
Yeah, yani Tempo kitu ambacho nimekitarajia nahisi kinatokea kutokana na kwamba Tempo ni ngoma ambayo mi before nimesikiliza nikamwambia jamaa umefanya kitu. Alafu na jinsi tulivyoileta kwa watu na tulivyopokea watu na mpaka sasa hivi inavyoendelea kuspread ni ngoma poa sana, inafanya maajabu huko.
Na nasikia hivi karibuni ana masuala kuachia EP yake yenye ngoma 7.
Yeah.
Wewe kama mwanae sana wa damu, utahusika kwa namna gani au utampa mchango gani kwa kuweza kuachia EP yake?
Yeah. E bana, kwanza mimi huyu jamaa ni mbali na mchango wake, yani mimi niko naye yani katika kila hatua naweza nikasema, si unajua yani kwenye studio nini tuko naye studio session, kwani hamna kitu kitaharibika, watu tu watarajie ujio wetu, yani unakuja ni kibabe, yani unyama mwingi nini sana, mangoma ni makali, mangoma ni makali, alafu jamaa yenyewe pia mwaka huu kajipanga sana, kwa hiyo watu yani wajipange.
Bega kwa bega. Au sio? Kwa hiyo kwenye social network mmejipangaje na kuweza kushare kazi zake wewe kama rafiki yake?
E bana, kwenye social network tuna share tu na wanaipokea sana. Kwenye social network tunapatikana kama Ran Awesome, yeah, YouTube Ran Awesome, Facebook ni Gara, yeah, Instagram Ran Awesome.
Sawa sawa.
Yeah.
Na wewe kuweza kuambia mashabiki wa Ran Awesome kitu gani wakufuatilia kupitia na ngoma za Ran Awesome kwa ujio wake unaoendelea kuja kwenye EP yake, kitu gani ambacho akizingatia ambacho kinakuja kitu kwa convince wa mashabiki waweze kukaa tayari?
Yeah. E bana, kitu ambacho mashabiki wanatakiwa sasa hivi waelewe tu kuhusiana na bana Nigga Raa ni kwamba Nigga Raa sasa hivi amekuja na watu watarajie kupata vitu ambavyo labda pengine walikuwa wamevimiss katika miaka hii hapa kati. Si unajua Nigga Raa amekuja na ladha yake, of course ana ladha yake kama yeye Nigga Raa. Wenyewe ambao wameshaisikiliza Tempo wanaelewa na wanajua ni nini Nigga Raa anafanya. Kwa hiyo vitu vikali vinakuja zaidi ya Tempo na vingi vingi zaidi vitakuja vitafuata.
Asante sana kwa muda wako.
Oji baba sana.
Pamoja sana. Bana, huyu alikuwa ni Mo. Ametisha sana kutoka kipande cha TG Star. Amezungumzia sana ngoma ya Ran Awesome ya Tempo. Jina langu ni King Mohamed na malizia kwa kusema I'm out next time.
Moja haikai, mbili haifai.
You better change that tempo. Na kama ujui, this is how I'm coming through. Na kama hujui, gwara speak is pigwa truth. Na kama ujui uliza usijitie tie. Na kama sijui nakaa kimya nikusikie. Unajibusti kwa platform ili upate 2K, ila ukija kuperform au